Amepokea al-Imam Ibn Waddah athari kutoka Hudhaifa ibn al-Yaman rahimahullah au radiyallahu anhu annahu qala ittabi'u subulana, fateni njia zetu. Yani Hudhaifa huyu sahaba anawaambia wale ambao si masahaba, anasema fateni njia zetu. Wala inittaba'tumuna, ikiwa mtatufata sisi, laqad sabaqtum au laqad subiqtum sabaqan ba'ida, hakika nyinyi mtafaulu kufaulu kukubwa. Wala in khalaftumuna, ikiwa mtatukhalifu sisi masahaba, laqad dhalaltum dhalalan ba'ida, mtapotea kupotea kwa mbali. Na vile vile ayuha alahibba, alihtifalu bil maulid, kusherehekea maulid, mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa min sabili sahaba, si katika njia za masahaba, bali ni bid'a ambayo ilianzishwa na Ubaidul Qaddah, walianzisha Mashia, kisha Waislamu wakawa wameifuata hiyo bid'a. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, nazitaja hizi athari mashehe wangu ili tuone kama masahaba walikuwa wanatulazimisha tuwatazame wao kwa lengo la mwenendo wetu katika Uislamu, tuwatazame wao. Abdullah ibn Abbas, ilipotokea ile bid'a ya kutoka katika utiifu wa watawala, kama inavyofahamika katika manhaji yetu sisi salafu salih, sisi wafasi wa salafu salih, sisi masalafi, sisi tunakuwa ni watiifu kwa watawala, tunawasikiliza watawala na kuwatii maadamu hawajamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ambalo wamemwasi Allah hatutowasikiliza, lakini hatutowaasi katika mambo mengine, tutawasikiliza kwenye mambo mengine. Mtawala akisema fugeni nguruwe, hatufugi. Kunyweni pombe, hatunywi. Chezeni muziki, hatuchezi. Kateni viduku, hatukati. Lakini vile vile hatutosimama kwenye mimbari kumpiga vita mtawala. Sisi masalafi hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutosimama katika mimbari kumpiga vita, isipokuwa katika sisi akipatikana mtu ambaye anaweza kumfuata mtawala huko aliko akamnasihi kwa siri, hilo swala linafanyika. Anamnasihi kwa siri, halas. Imeshindikana, tunabaki hivyo hivyo, tunabaki hivyo hivyo kama kawaida, tunaendelea na mambo yetu. Tunachokifanya sisi kwa mtawala ni kumsikia, kumsikiliza na kumtii bila kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kumwombea addu'a. Addu'a. As-salafu salihun, wema waliotangulia walikuwa wakitamani, wakisema kwamba, au akisema mmoja wao kwamba lau anna li du'aun mustajaba, lau kama mimi ningekuwa na dua au da'wa mustajaba au dua yenye kujibiwa, la ja'altuha lisultan, mimi hiyo dua ningempa mtawala. Yani Allah niambie kwamba fulani ibn fulani ukiomba dua utakubaliwa, mimi hiyo dua namuombea mtawala, namuombea rais. Kwa nini? Kwa sababu nikijiombea mimi mwenyewe ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini nikimwombea mtawala na kwa nimwombea mtawala na nimeiombea nchi nzima, kwa sababu li anna salaha sultan salahu liljamii, kwa sababu mtawala atakapokuwa ametengamaa akawa safi, akawa ana maono mazuri, akawafanyia watu ambao mambo ambayo ni mazuri, hakika jamii yote itakuwa iko safi. Kwa hiyo swala la kuombea dua watawala ni katika mwenendo wa wema waliotangulia, ni katika mwenendo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama mtawala ni dhalimu, hata kama mtawala anachukua mali yako, wa in akhadha malak, hata kama akichukua mali yako, wa daraba dhahrak, na akakupiga mtawala, hata kama akikupiga, isma wa ati'. Mtume anasema kwamba msikize na ufanyeje, umtii, ufanye subira, ubaki katika subira. Na Mtume akihusia katika baadhi ya maeneo akisema kwamba isbiru, kama ilivyopokewa kwa baadhi ya salaf, isbiru ala jawri sultan, fanyeni subira kutokana na ususuavu wa mtawala. Isbiru hatta talqauni ala alhawdi, fanyeni subira mpaka mnikute kwenye nini? Kwenye haudhi. Kwa haifai, Haifai kumtukana mtawala. Mtawala anaombewa dua, na hasa hasa mtawala akiwa Muislamu, Sheikh, hasa hasa mtawala akiwa Muislamu ni kumwombea dua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amweke mbali na watu wa shari, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe maono ambayo ni mazuri, amweke yani amfanye yani aendeshe utawala wake katika hali ambayo ni nzuri. Tunarudi katika hapa sasa. Walipokuja hawa al-Khawarij, hawa al-Shabab, hawa ambao wanapiga za al-Shabab, wakawa wametoka katika toa ya mtawala Ali ibn Abi Talib. Walipotoka kwenye toa ya mtawala Ali ibn Abi Talib, akaondoka Abdullah ibn Abbas, ni sahaba wa Mtume, akaenda kuwahoji hawa wenye fikra kama za Al-Shabab na Al-Qaida na Daesh. Akaenda kuwahoji Abdullah ibn Abbas, mbona mnafanya hivyo? Kwa nini mnatoka kwenye utiifu wa mtawala? Akawaambia ataitukum, akasema jamani, nimekujieni min indi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimekujieni kutoka kwa masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa min indi ibn ammihi, na kutoka kwa mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amiril mu'minin, na amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Nimekujieni kwa hao masahabu wa Mtume, walaysa fikum ahadun minhum, katika nyinyi mkijitazama walikuwa watu 6,000, hakuna yoyote katika sahaba. Kweli wakatazamana wao kwa wao, wakaangaliana, wakaona hakuna sahaba katika wao. Akamwambia idhan qad dhalaltum, kwa hiyo kwa hili swala ambalo mlifanya hili nyie mmepotea. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo ambalo mlifanya halina ufahamu wa masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo mmepotea. Kweli wale ambao walimuelewa Abdullah ibn Abbas wakawa wamefanyaje? Wamerudi katika toa ya Ali ibn Abi Talib ambaye alikuwa ni khalifa wakati huo, na wengine waliobakia wakabakia. Ali ibn Abi Talib wakaandaa jeshi akawapiga, wakawa ni al-Khawarij. Kwa mahali shahid ni kwamba ile ibada ya khuruj, Abdullah ibn Abbas aliwahukumu wale makhawarij kwamba wamepotea kwa sababu hawajafata ufahamu wa masahaba, na yale matendo waliyofanya sio matendo ya masahaba. Na sisi tunasema hivi, kusherehekea maulidi si katika matendo ya masahaba. Hakuna sahaba ambaye alisherehekea maulidi, wala hakuna mwanafunzi wa masahaba aliyesherehekea. Kwa hii mtu mwenye kusherehekea maulidi anakuwa amefanya jambo ambalo ni la upotevu, anakuwa amefanya jambo ambalo hakuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala anaelezea kuhusiana na masahaba hawa, yani kuhusiana, anatuelezea Imam Shafi'i rahimahullah kwamba sisi kufata ibada za masahaba ni aula kuliko kufata ibada zetu. Kufata rai walizokuwa nazo masahaba ni bora kuliko kufata rai zetu. Anasema Ash-Shafi'i rahimahullah, wa qad athna Allahu tabarak wa ta'ala, hakika amesifia Allah subhanahu wa ta'ala ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amewasifia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fil Qur'ani wat Taurat wal Injili, katika Qur'ani na Taurat na Injili. Ukisoma kwenye Qur'an utakuta kwamba Allah amewasifia masahaba na akaelezea Allah mwenyewe kwamba kuwasifia katika Taurat na akawasifia katika Injili, zile Taurati ambazo hazijabadilishwa na Injili ambazo bado hazijabadilishwa. Wasabaqa lahum ala lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na zikatangulia sifa kwa ajili yao masahaba kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, min alfadli, katika ubora, ma laysa li ahadin ba'dahum, zile sifa na fadhila ambazo hakuna yeyote aliyokuwa nayo baada yao masahaba. Yani fadhila walizokuwa nazo masahaba hakuna yeyote aliyokuwa nazo. Farahimahumullah wa hannaahum bima atahum min dhalik, Allah subhanahu wa ta'ala akawarehemu masahaba na akawapongeza kwa yale aliyowapa katika hilo, bibulughi a'la manazil siddiqin, kwa kufika manzili ya hali ya juu ya wakweli, wa shuhada na mashahidi, wasalihin na watu wema. Hao masahaba walifanya nini mpaka wanafika katika hii manzila?
Yani manzila za as-siddiqin washuhada wasalihin. Anasema al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, anasema hum addaw ilayna sunan rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wao walitufikishia sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, washahaduhu walwahyu yanzilu alayhi, na wakazijuhudia wakamshuhudia yeye mtume hali ya kuwa wahi unateremka juu yake. Faalimu ma arada rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakajua yale yote aliyotaka mtume sallallahu alaihi wasallam, ama wa khasa, mambo ambayo ni ama ni lafzi lenye kuenea au lafzi ambalo linakuwa halienei, yani mambo ambayo ni ya umum na mambo ambayo ni ya khusus, wakawa wameyafahamu. Wa azman wa irshada, na wakajua muradi wa mtume na maksudio yake na ile miongozo yote wakawa wameijua. Waarafu min sunnatihi ma arifna wa jahilna, na wakafahamu katika sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam yale tunayoyajua na tusiyoyajua, yani tunayoyajua wameyajua wao na tusiyoyajua pia wanayajua masahaba wa mtume. Wa hum fawqana fi kulli ilmin wa ijtihad, na wao masahaba wako juu yetu katika kila elimu na katika kila ijtihad, wa war'in wa aqli, na kila jambo la kujiweka mbali na maovu, uchamungu, akili, wa amrin, na wao ni wajuzi zaidi masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo ambalo istudrika bihi ilmun, jambo ambalo limekuwa limekosewa wakaja kulikosoa, wao wana ilmu zaidi. Wastumbita bihi, na jambo ambalo limefanywa istinbat likachomolewa katika hadithi au katika aya au katika ilmu. Anamalizia al-Imam Shafi'i rahimahullah anasema wa arauhum lana ahmad, na rai zao kwetu sisi ni bora, rai zao masahaba kwetu sisi ni bora. Wa aula bina, na ni bora kwetu, min araina indana li anfusina, kuliko rai zetu kwetu sisi kwa ajili ya nafsi zetu. Zile rai ambazo tunaziona sisi kwamba zinatufaa na zile rai ambazo masahaba wao wanaziona kwamba zinatufaa sisi ni bora kuliko rai zetu. Sasa haya maneno ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala ni maneno ambayo ni adhimu. Tunapata faida katika maneno haya. Faida ya kwanza, anna sahabata radhiyallahu anhum addu ilaina sunan rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulliha, kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani addu ilaina sunan rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kullaha, wamezitekeleza, wametupatia sunna za bwana mtume zote. Tukitazama yale ambayo masahaba wametupatia, hawajatupatia kusherehekea maulidi. Yani sunna zote ambazo wamezichukua kwa mtume wametupatia. Katika yale ambayo hawajatupatia ni kusherehekea maulidi. Kwa kuwa wao hawajatupatia kusherehekea maulidi, hatusherehekei. Tutafanyia kazi yale yale ambayo masahaba wa mtume wametupatia. Yale ambayo hawajatupatia hatuyafanyi. Na masahaba ayuha alahibba, wao wenyewe walikuwa wakisema kwamba wao wamechukua kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu. Abu Dharr rahimahullahu ta'ala, kwa hadithi ambayo imepokea al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, anasema tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuacha mtume sallallahu alayhi wasallam, yani mtume alipokufa akatuacha, wama ta'irun yatiru bijanahihi, na wala hakuna ndege ambaye anaruka kwa mbawa zake, illa indana minhu ilmun, isipokuwa sisi tuna elimu nayo. Kwa maana mtume a'tahum kulla shay, mtume aliwapa kila kitu, lakini yale mambo ambayo wao wametufikishia, pamoja na kwamba mtume amewapa kila kitu, almaulid, alihtifal bilmaulid, kusherehekea maulid hawajatupatia. Na wao ndio wametuambia kwamba yale tuliyokupatieni na zile ibada tunazozifanya zifanyeni, yale ambayo hatujafanya msiyafanye. Kwa hiyo na sisi hatufanyi, hatusherehekei maulid. Kwa nini? Kwa sababu wao hawakufanya na wala hawajatupatia. Jambo la pili, anna sahaba ridwanullahi alayhim alimu ma arada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa mtume walijua muradi wa mtume sallallahu alaihi wasallama, mambo alfadhi zile ambazo ni am na alfadhi ambazo ni khas, alfadhi ambazo ni nas, alfadhi ambazo ni dhahir, Alfadhi ambazo ni mujmal, alfadhi ambazo ni muawwal, kila kitu wamejua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makusudio yote, taujihati zote wamezijua, na wao wakawa wametufikishia sunna za Bwana Mtume na yale yote ambayo aliyataka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakatahadharisha kutokana na bid'a, wakatuambia kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu rasulillah fala ta'abbaduha, zile ibada ambayo hawaifanyi masahaba wa Mtume msifanye. Kwa yale waliotupatia, kisha wakatahadharisha kwamba achaneni na bid'a, fanyeni ibada ambazo wamezifanya masahaba wa Mtume. Tukiangalia kushirikia maulidi walifanya, hawajafanya. Kwa hiyo na sisi la nafali, hatufanyi. Kwa nini? Kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakufanya. Kwa hiyo ayuha alahibba, athari kuhusiana na masala haya ya kwamba sisi hatushirikii maulid kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakusherekea, haya ni matlabu ambayo yanatakiwa. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokea Imam Ahmad rahimahullah na wengineo, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoa habari akasema kwamba umma wangu utagawanyika kwa makundi 73. Umma wangu utagawanyika, huu ummatul ijaba utagawanyika katika makundi 73. Makundi yote yataingia motoni isipokuwa kundi hili moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa ni kundi gani hili ambalo litaokoka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya aljamaa. Akasema hilo kundi ni jamaa. Wakamuuliza akasema ya Rasulullah, ma hiya aljamaa? Ni nini hiyo jamaa? Akasema hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakuwa katika yale ambayo niko nayo mimi na masahaba zangu. Yani ukawa katika manhaji, ukawa katika matendo, ukawa katika ibada, ukawa katika itikadi ya yale waliokuwa nayo Mtume na masahaba zake, wewe unakuwa katika firqatun najia. Na sisi tukiangalia katika yale walioyafanya masahaba, itikadi, maneno na mambo ambayo walikusanya masahaba, hatukuti kama wao walikusanyika kwa ajili ya kushirikia maulidi, hatupati. Tunaona walikaa walikusanyika kwa ajili ya hakika, tunaona wao walikusanyika kwa ajili ya Idi, tukawaona wanacheza kama wale mahabasha ambao walicheza msikitini, tunawaona walicheza msikitini kwa michezo ile ya kivita. Tunawaona kwamba masahaba wa Mtume sallam walishirikia mambo ya harusi, walima, walishirikia walima, shekhi wangu. Tunaona wana mkusanyiko kama hiyo, lakini hatukuti mkusanyiko wa kukusanyika kwa lengo la kushirikia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tunajua kwamba hii haikuwa katika ibada zao, na wao ndio wametuambia kwamba zile ibada walizozifanya tufanye, ambazo hawajafanya tusifanye, na sisi hatusherekei kwa sababu na wao hawakusherekea.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.